Ulinibeep mimi nikakupigia, ukanitega mimi nikakutegua. Sasa vipi mbona unanizingua? We mimi nakuita taki unanichunia.
Hivi Kizo B, unajua kwamba hii ngoma ilikuwa hit kabisa? Ushaijua kwamba Ulinibeep ilikuwa ngoma noma?
Mimi kwanza kitu ilifanya nikajua hii ngoma ilikuwa noma.
Mhm.
Manake vile ilitoka ilienda tu, mimi sikujua, nilikuwa bado young, nilikuwa bado street kid, bado napambana na life.
Mhm. Mhm.
Lakini nilikuja kujua ngoma noma vile nilitafutwa na Kajairo.
Mhm.
Kajairo alinitafuta tukajua hii ngoma ni noma.
Mhm. Hii ngoma Ulinibeep ulisema uliandika ukiwa 14.
Yes. Mimi siandikagi nyimbo, niliimba nikiwa 14. Mimi ni freestyler. Mimi huenda studio na feel beat naimba.
Uliimba ukiwa 14?
Yes, kitambo sana.
Na huku na hii ngoma ya Ulinibeep hukuandika chini kabisa.
Nilikuwa tu na idea. Nilisikia watu wakifight, mpenzi na mpenzi wake wanafight.
Mhm. Like hakuna kitu ilikuinspire, like for example ulikuwa unaimba kitu kama true story.
Kwanza nilikuwa place ya
Mhm.
nikapata jamaa ambaye ana complain kwa demu yake.
Mhm. Mhm.
Demu ana complain.
Hapa Nairobi hapa. Mhm.
Maeneo ya Koja hapo ana complain, you don't respect me.
Mhm.
Unanichanganya na watu na ukiwa na mimi unipatii time nikikutafuta.
Mhm. Mhm.
Jamaa ndo akamwambia sasa nini una complain? Nilikuwa job lakini ulinibeep bado nikakupigia. Ndo nikapata idea.
Mhm.
Mimi nikaandika.
Sasa okay, sasa maana hii ngoma ni maana ni demu alikuflash ukamcall.
Demu aliflash akapigiwa simu.
Mhm. Oh, demu, okay, alikuflash ukamcall mkaongea. Mhm.
Tukaongea lakini sasa bado alikuwa na complain.
Bado na complain na Mhm.
Mbona unalalamika? Na mbona unanifanyia madharau? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mhm.
Mimi ni mtoto wa mwenzio bwana.
Yes.
Exactly.
Mhm.
Yes.
Alafu Kizo, kuna muda ambao by the way, okay, watu wengi walikuwa wanajiuliza Kizo B ni Mkenya ama Kizo B ni Mtanzania.
Yes. Babangu anatoka Isukha Shinyalu, mamangu anatoka Tanzania.
Mhm.
But babangu anatoka Isukha Shinyalu Kakamega.
Babako anatoka. Mhm.
Yes.
So meaning wewe ni Mkenya.
I'm a Kenyan artist. Yes, I'm a Kenyan artist. Muziki yangu yote nafanya hapa.
Mhm. Mhm.
Hata kuna time wakati Diamond ndo anaanza kutoka vile alifanya ile
Mhm. Si Diamond akianza kutoka ulikuwa ushatoka.
exactly Ulinibeep already ilikuwa juu.
Mhm.
So kuna time alikuwa amekuja kufanya kutafuta msanii yule atafanya naye collab.
Mhm. Mhm.
So vile walikuwa kwa mzazi William Tuva, niliona hiyo video kwa page ya Diamond, nashangaa wanaongelea Kizo B mpaka nani wanasema Kizo B ni msanii wa Kenya, Kizo B si msanii wa Bongo, Kizo B ni msanii wa Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilishtuka nikaona oh, kumbe Diamond ananitambua.
Mhm. Yes, Diamond anakutambua kabisa.
Ananitambua na Nasibu is the one of the people that tuko na heshima, tumeheshimiana, ana respect kazi yangu.
Mhm. Mhm. Yes.
Yes, ukitaka kuconfirm uliza mzazi William Tuva, anajua kila kitu.
Mhm.
Yes.
Okay, Kizo, kuna muda ambao watu wamesema Kizo amefika mahali akapotea.
Yes.
Ulikuwa umeenda wapi?
Changamoto ni nyingi kwa maisha kabisa.
Mhm.
Kuna kama kina Mabita Junior wanaelewa.
Mhm.
In this life mtu anapanda juu pia anashuka chini.
Mhm. Yes. Mhm.
So changamoto zimekuwa nyingi kwangu tangia nilifanya Ulinibeep, nika stop kidogo nikaingia kwa gospel, nikafanya gospel music, lakini upande wa gospel music sikupata support ile nilikuwa nimepata upande wa Ulinibeep.
Mhm. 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 After Ulinibeep, kuna ngoma ingine?
Yeah. Yeah, tulifanya we na kubambia wapi kwa kichwa, we na kushikia wapi. Ni ngoma ilitumika sana mambo mseto hiyo time na yule mzee anaitwa William Tuva.
Mhm. No.
Ni ngoma ili hit sana, we na kubambia wapi was the biggest song after Ulinibeep.
Mhm. Mhm. Kizo, mambo ya usanii ulianzaje by the way? Watu wanajiuliza Kizo B alianzaje mambo ya usanii? Ni kitu ambayo ili come tu ama ni kitu ama kuna msanii kuinspire mahali na unatoa ngoma ya kwanza Ulinibeep ina trend. Unajua ni vigumu sana mtu kutoa ngoma ya kwanza itoke.
Naweza sema kitu kweli ni anointing tu, anointing, alafu pia na Mungu akiamua kukupatia favor.
Mhm.
Mimi nikirekodi hiyo ngoma sikuwa na expect ita hit.
Yes.
Kwanza story ya hiyo ngoma nimekwambia mimi nilikuwa street kid, nilikuwa nalala pale Koja.
Mhm. Mhm.
So hiyo building ambayo nilirekodi Ulinibeep ilikuwa ni building wanatengeneza juice za maembe.
Mhm.
So mi kazi yangu ilikuwa ni kwenda pale kubeba ile maembe napeleka juu, alafu napata kakitu baadaye, ama napewa ile mtungi ya juice, then baadaye nitauza nipate pesa.
Mhm. Mhm.
So nikipanda ndio nikasikia keyboard inaimba mahali kwa ile building tu.
Mhm.
Nikaenda hapo karibu nikaanza kuimba hapo nje. Jamaa anapiga, producer huko ndani anaimba, naimba.
Mhm. Producer alikuwa nani?
Producer alikuwa anaitwa Brayo. Lakini naye hakuwa anajua mimi ni msanii, lakini alipiga alipiga akasikia kuna kamtu kanaimba hapa, naye ile akajichocha anapiga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile niliona anafungua ile mlango nikakimbia.
Mhm.
Sasa yeye kukimbia, mimi kukimbia, kumbe yeye alikuwa anafungua aangalie nani anaimba akuje aimbe.
Mhm. Mhm. Mhm.
You understand?
Mhm.
Vile alitoka pale akapata yule madamu mwenye hiyo ofisi ya juice akasema kuna mtu alikuwa anaimba hapa, ako wapi?
Mhm.
Yule madamu akasema ni huyu kijana. Akaniambia kuja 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 uimbe, kuja uimbe vile ulikuwa unaimba.
Mhm. Ulikuwa mdogo kabisa.
Nilikuwa kiasi.
Mhm.
So nikaimba hii ngoma, tulirelease nikiwa 14, lakini ngoma yenyewe ni rekodi one year before. So nikirekodi ngoma niseme ni kama nilikuwa 13, lakini kuirelease tulirelease after one year before, kwa sababu kabla itoke ilikuwa inatembea na yule msichana anaitwa Huddah Monroe ambaye watu wanamjua saizi.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kusikia ngoma yangu, na alikuwa ni mtu anajichanganya sana na maceleb.
Mhm. Alikuwa wapi hiyo time? Alikuwa hapa na
Huda alikuwa bado tu ana try kama mimi, lakini tulikuwa tunajuana na yeye through our best friend alikuwa anaitwa Hasla.
Mhm. Mhm.
Hasla, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Mhm.
So Huda alikuwa anatembea na CD yangu kwa handbag yake. Yeye ndo alifanya wasanii kina Kajairo wote wakanijua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so vile aliniita yule producer, nikaingia studio, akapiga beat, akaniambia, "Umeandika hii nyimbo?"
Mhm.
Nikasema, "Hapana, sijaandika. But naweza imba vile nilikuwa naimba." Akasema, "Haya sawa, vaa earphone ndio ile pale."
Mhm.
Nikaimba na keyboard kabla tutengeneze beat, ki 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 ile tu piano anapiga.
Mhm. Mhm.
Nikarekodi ngoma yote, akaniambia, "Sawa, ikitoka ndakushtua."
Mhm. Mhm.
So yeye akakuwa anatengeneza nayo beat. Ile ngoma vile ilitoka, producer mwenye ile studio sasa, ukumbuke si producer, producer ameandikwa kazi.
Mhm. Mhm.
Mwenye ile studio alikuja akasikia hiyo ngoma, akaambia producer, "Nataka huyu kijana akuje hapa."
Mhm.
Ndo yule mwenye juice sasa ambaye nilikuwa nambebea maembe akasema hata ni kijana tu analalaga hapo koja nini na nini.
Mhm.
Wakasema, "Sasa utakuwa unalala studio kwa bench tukitafuta vile ngoma yako itahit."
Mhm. Mhm.
Ndio nikajiona na kina Huda.
Mhm. Ukiongelea story ya kulala kwa street, unataka kumaanisha kwamba wewe ni msanii ambaye umelelewa kwa street kabisa huku tangia lini?
Yeah. Okay. Mamangu alifariki nikiwa na 9 years.
Mhm.
Uncle zangu ambao ni wa TZ.
Mamako ulikuwa mnajuana?
Mamangu ni MTZ. Nilikuwa namjua.
Mhm.
So after yeye kufariki, uncle zangu sasa ambao ni brother zake walinifukuza wakasema mi yes, wakasema yes, wakasema mi si damu yao, nikuje Kenya kutafuta baba yangu.
Mhm. Mhm. Tanzania. Ulikuwa huko? Mhm. Mhm. Ulikuwa na miaka ngapi?
I was let's say I was 9 years, 9 years.
9 years ukafukuzwa. Sasa ulifikaje Kenya?
Nilidandia basi, si babangu, mamangu aliniambia nilizaliwaga Kenya, but wakakosana na babangu.
Mhm. Basi sasa okay, huo muda mamaka anafariki dunia ulikuwa unaishi Tanzania na yeye.
Yes, nilikuwa na yeye.
Mhm.
Yes. So after kufariki, mi nilizaliwa peke yangu.
Mhm.
Mamangu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa amejenga, kuna mambo yake.
Mhm. Mhm.
So wale anko zangu wakaniambia, "We kwanza ni Mkenya, we si Mtanzania, na sisi ndugu zako, ndugu yetu sisi ni mama yako na alikufa, so we nenda ukatafute watu wa kwenu."
Mhm. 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 Mhm.
Nikadandia basi, nikaenda mpaka stage.
Mhm.
Nakumbuka hiyo siku nilienda stage nikajifanya nafagia fagia ile sasa nikajifanya nafagia fagia gari ile basi ilikuwa inaitwa Simba Coach.
Stage ya Tanzania kule. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikajifanya nafagia fagia hapo ndani.
Mhm. Ilikuwa inabeba kutoka Tanzania mpaka Kenya? Mhm.
Nairobi nabeba na sasa babangu namjua tu na hiyo jina ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nabeba anajifagia fagia pale na vifagia. Sasa baadaye wakati wanaondoka wakajichanganya, mi nikazama kwa buti ya gari.
Mhm. Mhm. Uliingia ndani ya boot. Ulitoka Tanzania mpaka Kenya kwa boot.
Nikazama kwa buti.
Kwani hauku feel si boot inakuanga na kino oxygen.
Bro, iko na vumbi, kuna vumbi, lakini nilikuwa nimejifunga kininja.
Mhm. Mhm.
Alafu you see, kule sina family, anko zangu wamenifukuza na mi nilikuwa naishi na mamangu, alikuwa amejenga, ni mfanya biashara, alikuwa fiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu lazima ningekuja kutafuta babangu Kenya, manake mamangu aliniambia.
Mhm. Mhm.
Sasa sikuwa najua Kenya ni kubwa, nilikuwa najua tu ni kama kamtaa and stuff.
Hiyo time ulikuwa hujawahi kuja Kenya. Mara yako ya kwanza kabisa unakuja Kenya.
Hapana, lakini nilizaliwa huku, waliondoka na mimi huku wakaenda huko.
Mhm. Mhm.
So I think wazazi tu ile kukosana kosana.
Mhm.
Exactly. So vile nirudi Kenya sasa,
Mhm. Sasa basi ikakuja ikasimama wapi? Hapa Nairobi?
ilisimama Nairobi kule mahali tu zinasimamaga.
Country bus.
Wakashusha mizigo wakashusha, lakini hiyo siku kitambo ilikuwa ni 208 208 hapo.
Kitambo kabisa. Mhm. Mhm.
So unaona pale stage mahali gari inasimama, ile gari haikuwa na mizigo mingi.
Mhm. Mhm.
You understand? Gari haikuwa na mizigo mingi.
Yes. Mhm.
So wakati wanashusha ile mizigo yao ile wanawe kuja, mimi nikajichomoa tu taratibu, nikajifanya tu kama mtoto hapo.
Mhm. Like hata wao kujua driver
Ah ah. Hakuna mtu alijua mimi nilifika na sikukula.
hmm? Na hiyo basi ilitumia muda gani kwa barabara kufika Nairobi?
Mahali nilitoka sikukula. Mimi nilitoka jana yake usiku nikafika huko asubuhi.
Mhm. Hujakula, baridi.
Sasa nitakula ni sina pesa.
Mhm.
Lakini najua vile nilifika, kitu cha kwanza nilikuwa nataka kwenda Calif Record kuonana na Jua Kali kwanza. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Ukikuwa 9 years.
Hey, nilikuwa bado naimba.
Yeah.
Mimi ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaenda hivi.
Mhm. Mhm.
Ukimwi ni hatari, vijana tujadhari. Wengi wamekufa wamezikwa kwa makaburi kwa sababu ya matiti. Kifua ni kitamu lakini bado kichungu, ukijisahau sana ndugu utalamba sumu. Hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza. Hiyo time I can't remember, I was very young, lakini hiyo time kampeni ya ukimwi ndio ilikuwa inafanywa sana.
Miaka ngapi sasa? Mhm.
So kila msanii akitaka kuanza anaandika ngoma ya ukimwi, ngoma ya ukimwi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yeah, nilikuwa nataka tu kuona tu Jua Kali nimuimbie.
Mhm. Mhm.
Lakini
Jua Kali mmoja huyu. Sasa venye ukisema mimi hiyo time Tanzania mlikuwa mnasikia sana nyimbo za Kenya.
Jua Kali alikuwa amehit sana.
Mhm.
Alafu na mwingine alikuwa anaitwa
Mhm.
jamaa fulani
Mhm.
Mapox I think, ni msanii fulani wa kitambo sana, na kina Lenny, kina Mr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lenny.
Mr. Lenny.
Yeah.
Kufika Kenya sasa hapo country bus umeshuka kwa basi sasa wapi? Ujue ni mgeni, ujui ni wapi? Nairobi.
Sasa mimi nikikuja nilikuwa nadhania nikamtaa, lakini nilikuja nikapata bonge la city. Yeah.
Sasa uka like mara ya kwanza ukaenda wapi?
Mara kwanza nilienda kwa kibanda fulani nikaomba food. Yule mama vile aliniangalia naona mimi ni mchafu sana, akanipatia maji nikanawa uso, akanipea chai nikakunywa.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa kuna maandazi fulani ilikuwa ni mrefu. Siku hizi hata sizionagi zile maandazi zilikuwa zinapigwa hapa town.
Mhm.
Maandazi ingine mkubwa inakaa hii mikono mbili, hii makofi mbili.
Mhm.
Yule mama akanipatia mbili nikakula na chai, nikamwambia nataka kwenda kuona kina Jua Kali.
Mhm. Mhm.
Sasa kijana wake akacheka. Akaniambia nataka kwenda kuona kina Jua Kali.
Mhm.
Kwani mnafahamiana? Akasema anataka tu kwenda kumuona.
Mhm.
Uko unajua mahali unaenda?
Mhm.
Akasema a, una pesa? Yule mama alinipatia 40 bob.
Mhm.
Akaniambia niende nikapande gari 44. Gari zinaitwa sijui ni namba 4, zilikuwa ni namba 4. Namba 4.
Mhm.
Nenda kapande namba 4, unazita kupeleka mpaka mahali kunaitwa Eastleigh, kunaitwa Eastleigh pale kwa kona, utashuka garage, utashuka hapo, from there utaenda Cardiff.
Mhm. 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 Na ulienda mpaka ukaingia Gulf kabisa.
So kijana nilienda. Nilienda mpaka pale, lakini sikuruhusiwa kufika kwa sababu wale ni mastaa.
Mhm.
Nilikuwa tu nimeachwa rooftop huko.
Mhm.
Wakasema akipata muda atakuja kuniona nisikize.
Mhm.
Yeah.
Baadaye uliwahi kutana na Jua Kali?
Hapana, mpaka vile nilitoka nikakuwa msanii mkubwa. So nilikutana na Pilipili.
Mhm.
Pilipili actually ambaye alikuwa ni msanii wa Cardiff.
Mhm. Mhm.
After nimefika nimeenda Cardiff hawajanisikiliza, nikarudi bado kwa street sasa, nikarudi sasa town mahali nilishukia, nikaenda Koja.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi ni born town, singeshindwa kusurvive Nairobi.
Mhm. Mhm. Ulikuwa unajua ujanja.
Nilikuwa najua ujanja kwa sababu already mahali nilizaliwa, mahali nimelelewa ni Dar.
Mhm. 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 Dar es Salaam sasa.
Dar es Salaam is a big city.
Mhm. Mhm.
So Dar es Salaam na hapa na huku ni kwetu, na babangu anatoka huku.
Mhm. Mtoka Kenya tena.
So niko na ile blood ya kusurvive ama Kenyan.
Mhm. Mhm.
So ile deal mbili tatu mbili tatu nikapata mahali sasa kuwa nabeba machungwa nikipeleka kwa hiyo huyo mama wa kutengeneza majuice.
Mhm. Mhm.
Exactly.
Usiku una.
Narudi kulala pale Koja. Koja saizi imejengwa, si kama saizi kwa mtoto wa street vile wameijenga saizi, wameijenga vibaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Exactly, kwa sababu haina zile nyumba zetu tulikuwa tunalala.
Mhm.
Nikisema nyumba zetu namaanisha zile matunnels. Kulikuwa na matunnels tulikuwa tunajisunda hapo tunalala kadhaa.
Mhm. Mhm.
Lakini saizi vile kumejengwa baridi tupu, alafu pale chini unaona wamepanda hiyo nani yao.
Mhm. Mhm.
Kitambo ilikuwa ni stage pale chini.
Mhm.
Ilikuwa ni stage.
Yes.
So tulikuwa tunatafuta pesa hapo, tunalala hapo.
Mhm.
Lakini maendeleo vile iko siwezi sema. Saizi naona wamejenga poa, lakini kama ningekuwa bado street kid ningeona wameharibu nyumba zetu za kulala.
Mhm. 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 Inasemekana kwamba wewe hujawahi ona babako.
Sijai muona babangu, lakini ningependa kumuona.
Mhm. Mhm.
Kama yuko alive ningependa kumuona, nimsalimie, anielezee the reason why yeye na mamangu hawaku get along.
Mhm. Mhm. Uli Mhm. Mhm.
Alafu I'm a man now, nimedate.
Mhm.
Siwezi blame babangu na siwezi blame mamangu.
Mhm. Mhm.
Relationship iko na mambo mingi sana.
Kuna mambo mengi. Mhm.
Yeah.
Sasa uliambiwa babaka ako wapi?
Babangu kwanza niliambiwa ni Mkenya, lakini anatoka Isukha Shinyalu.
Mhm. Isukha Shinyalu. Mamaka alikuambia?
Mamangu aliniambia.
Alikuambia ukiwa na miaka ngapi?
I think I was very young.
Mhm.
Nilikuwa ameniandikia kwa kitabu. Nilikuwa na kitabu kama hiyo.
Oh, alikuandika kwa kitabu.
Alikuwa ananiandikia kwa kitabu.
Mhm.
Hiyo kitabu ya mamangu niliipoteza kwa sababu alikuwa anasema siku moja nitakufa utateseka.
Mhm. Mbona akakuandikia? Alikuwa anajua.
Hivyo ndo aliniambia, sijui, but mzazi yote aliniambia kwa sababu mimi nilizaliwa peke yangu.
Mhm. Oh, peke yako kabisa. Mhm.
Alafu alikuwa anasema wewe una kiburi sana, nikikufa utateseka, hebu kuja. So akakuwa ananiandikia Vitu kufua, ananiambia jinsi ya kufua, step ya kufua, kama ni shati za shule naanza kwa kora, magot, kama ni box, kama ni ile short, mifuko, kwa sababu nilikuwa napenda kuweka maandazi sana kwa mifuko.
Ah. Mhm. Oh, anakuandikia. Mhm. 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 Mhm.
So kulikuwa na ile kitabu, ile menu ya how I supposed to survive, ndio akaniandikia jina ya babangu na mahali anatoka na zile vitu nafaa kufanya.
Mhm. Mhm. Basi sasa Akakuandikia siku moja utafute baba.
Yeah. Aliniandikia tu jina.
Mhm.
Jina kwa sababu anko zangu vile mamangu alianza kuwa msick, walianza kunitenga, ile wananionyesha zile dalili za kuwa mimi si mtu wao.
Mhm. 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 Mhm.
So I think mamangu alikuwa amenotice, ndio maana akaniandikia tu jina na akaniambia anatoka mahali fulani, lakini hakuniambia the reason why waliachana, lakini aliniambia tu.
Mhm. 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 Huo muda maybe namba ya simu nini nini.
Hakuwa inipatia namba ya simu, but aliniandikia jina.
Mhm. Mhm. Alikwambia anatoka Isukha Shinyalu.
Shinyaru. Yes.
Ndio Shinyalu Isukha.
Isuka. Yes.
Anaitwaje?
Anaitwa Ernest Machanje na Musendo.
Ernest.
Yes, Ernest Machanje.
Ernest Machanje na Msendo.
Kabisa.
Hivyo ndo uliambiwa uko na jina la babako.
Niko na jina la baba yangu.
Lakini babako mwenyewe bado mjakutana hata umjui.
Yes.
Lakini uliambiwa anatoka Kakamega. Okay, safari ya kumtafuta imekuwaje ulipofika Kenya? Umejaribu jaribu kumtafuta tafuta ama?
Nikiwa mdogo, yes, nilikuwa naelezea watu, wananichangia changia pesa, naenda mpaka hapo natafuta, lakini wengi wanasema hatujui hiyo jina.
Mhm. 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 Walikuwa wanakuchangia pesa mpaka unafika Kakamega?
Mi najua kuongea na watu, najua kuishi na watu.
Mhm.
I'm a street kid, I know let me tell you the secret ya kusurvive, it's be nice to the people, behave well to the people and be supportive.
Mhm. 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 Mhm.
People watakupenda. Mimi nilikuwa naweza tu nikaenda kwa kinyozi, nikafagia pale kwa mwenye kinyozi bila hata kumuitisha pesa, kwa sababu nataka anifundishe kunyoa.
Mhm. Mhm. Oh, mhm, mhm, mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Naweza enda garage nikakuta fundi anatengeneza, nikakuwa sasa mtu wa mkono hivi, kwa sababu nilikuwa nataka kukuwa na ujuzi ndio baadaye nisaidie.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
So people walinipenda sana kwa sababu
Mhm.
walikuwa wananiita mtoto wao.
Ehe.
Yeah.
Sasa umekuchangia umefika paka Shinyalu kabisa.
Yeah, nilifika mpaka Isukha.
Isukha.
Yes.
Ukauliza watu wangapi hivi?
Niliulizia tu pale kwa shopping center, wananiambia, wengine wananiambia hiyo jina sio familia, lakini ni jina yetu, lakini huyo mtu hayuko huko, hatumjui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ernest Machanje na Musendo.
Machanje na Musendo. Yes.
Ernest Machanje na Musendo. Hiyo ndio jina.
Yes, my baba.
Hiyo ndio jina ya babako kabisa, na ungetamani siku moja ukutane na yeye kabisa, umwambie ni mimi mtoto wako kabisa kabisa kabisa, na nimeishi sijakuona kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Okay, sasa hii tuseme upatane na mzae, kitu ya kwanza kabisa kumwambia itakuwa nini?
Yeah. Namwambia tu I'm happy kukuona.
Mhm. Mhm.
Na ani bless.
Mhm.
Yes, sitataka kujua mambo mengi, lakini namwambia tu nimefurahi kukuona, ni bless, anibariki tu.
Mhm. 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 Na ukikutana na mzae akwambie, mimi nyumbani nina shamba, njoo ujenge uishi huku Kakamega.
Yes, niendelee.
Ama wewe ni kijana umezoea Nairobi hivi, eh?
Naweza jenga ndio nijuane na wengine, lakini Nairobi my hometown, my city, lakini nyumbani is better.
Mhm. Mhm.
Naweza jenga kwa sababu si unajua lazima nikuwe pia na kwa boma.
Mhm.
Yeah, lakini Nairobi is my town.
Mhm.
Yes.
Una matumaini kwamba siku moja hivi utakuja kukutana na mbaba?
Kama ako alive, my hope is alive.
Mhm. Yes.
Yes, but kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi sina kinyongo.
Mhm.
Nimekuwa mtu mkubwa, nimedate, nimejua matatizo za mahusiano yanaweza toka kwa baba, yanaweza toka kwa mama.
Mhm. Mhm.
So ukiangalia the likes like kina Mabita Junior na some other people, wamedate pia nao wamegrow.
Mhm. Mhm.
Sidhani kama Mabita Junior anaweza kaa. Mabita Junior is my friend, yeah?
Mhm.
So watu wakisikia anasema is one of my friends.
Mhm.
Mimi hupenda sana kujifunza na mambo yake. Ni mtu anaelewa.
Mhm. Mhm.
So huwezi sema saizi kwa sababu alikosa hajui babake na babake alikosana na mamake, wakuje wakutane saizi atachukia babake.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni mtu mkubwa, amekuwa kwa mahusiano, amejua challenges zile anapitia.
Mhm. Mhm. Nimesikia kwamba umewahi fika mpaka jela na ukaishi jela na ukatoka jela.
Azee.
Labda utuelezee nini kilifanyika ndo ukajikuta jela.
Kitu cha kwanza after kufanya Ulinibeep nikakupigia ni nyimbo ilinipatia pesa sana.
Mhm. Mhm. Yes. Ulipata mpaka pesa, ulipata pesa kabisa?
Naweza sema nashukuru sana Royal Media, walikuwa one of the people ambao walichangia mafanikio yangu kunipatia zile road shows.
Mhm. Mhm. Mhm.
So after ile pesa nimepata, unajua pesa ya muziki huwa haishi forever.
Mhm.
Nikadecide kununua place Mombasa.
Mhm.
Land Mombasa.
Ulibuy land Mombasa?
Yes, in 2017, mwezi wa 6.
2017 mwezi wa 6.
Yes, tarehe 23. I remember the date. So after kununua hiyo land, nikaanza kujenga. So wakati najenga nilikuwa nimenunua 50 by 50. So my neighbors wakaona, kakijana kametoka town na si tuna shida ya pesa na kakona pesa, na una kama wewe umeshaijenga unajuaga ukienda mahali kujenga hakukosi mtu ako na shamba yake anauza, atakufuata akwambie mimi niko na place nauza, naomba ukuje ununue. So my neighbors wakakuwa wananifuata wananiambia tuko na mahali tunauza, kama tukuongezee please. Namuuliza ni wapi, naambia si ni hapa tu mahali tumepakana na wewe, naweza kuongezea. So natoa pesa, maybe ananiuzia 50K, ananiongezea another 50 by 50. Tena nikimaliza nimeenda Nairobi, nimerudi tena Mombasa na nafanya project, anakuja tena mwingine akamwambia nikuongezea hapa na hapa, ni wapi hapa tumeshikana, ananiongezea. So napata nilikuwa na 100 by 200, a very big land. Na hiyo time hakukuwa na barabara.
Mombasa.
So vile President Ruto alikam akapeana lamani, watu wakasema maendeleo ikue, akaanza kugawiana zile title deed, wengine akatupatia namba and stuff.
Pia ulipata namba.
Namba tu. Yes, hakuna, yes, hizo namba, hakuna title. So barabara ikapita, tukaregister stima. Niko mpaka na card by the way ya hiyo mtaa wangu. Niko na card ya mahali ya hiyo land yangu. So ndio ujue nilikuwa nafahamika mpaka na government hiyo land yangu. Iko wapi hiyo land, hiyo card? Hiyo card, I have this card here. I love working with that card everywhere. This one. Hii card sasa, kwa sababu hizo mashamba hazina title deed. Hizi kadi ni zile mnapewa kuonekana nyinyi ni watu wa mnakaa hiyo area. You understand?
Acha tuonyeshe watu wa Facebook ndo hii. Ndo hii.
Hiyo ndio card sasa ya mtaa. You understand? Mimi namba yangu ilikuwa ni ngapi hapa? Namba yangu ilikuwa, oh, hii ni ya Kashani 360 resident. Exactly, Florida. Yeah, exactly. So yangu ilikuwa ni KBO 75, namba yangu ya shamba. So after nimemaliza kununua hiyo shamba, sasa nafanya project na mtaa imeanza najenga.
Project meaning unajenga.
Yes, nilikuwa najenga.
Nyumba yako ya kuishi ama nyumba ya biashara?
Nilijenga nyumba yangu ya kuishi na pia nikawa na mahali nalima na kwingine najenga mabanda ya kufuga kuku na mbuzi, ng'ombe. Yani ile tu kujaribu nione kama nitaendelea, lakini nilikuwa plan yangu nijenge nyumba za rental house ili ziweze kunisaidia.
Yes.
So vile barabara ilikuja ikalimwa, stima ikakuja, wale maneiba waliniuzia, wakaanza kuja kusema tulikuuzia mahali pakubwa na pesa kidogo, tuongezee pesa.
Oh.
Sasa mimi nikaanza kusema mimi kwanza kitu nilisema, mimi ni mwanaume na sinunuagi kitu mara mbili mbili. Maybe akuje na mtu mwingine ako na zile makangale 4, si kama zangu mbili, maybe atanitishia ndio nitaongezea pesa. So ile wakaanza kusema you are rude sijui nini, lakini kwa sababu wanakuja fujo, you understand? Mwingine wanaleta mpaka grabbers wale kunitishia kwa sababu niko alone, tuna fight, tuna fight. So kuna siku aliniletea wakali kwanza. Wakali kwanza vile walifika pale kwangu, wale wahuni wa Mombasa wa vipanga.
Wakali kwanza ndo nani? Oh, wale eh.
Vile walifika pale kwangu wakakuta ni kwa msanii Kizo B. Kwanza waliniona tu wakaanza kuimba Sulini bipu mimi nikakupigia.
Oh, oh. Wamekuletea magoons. Magoons kufika wanapata ni msanii mwenye wanapenda.
So lakini so hawa majirani wakashangaa kwa sababu mimi nilienda kule hawakujua mimi ni msanii. Nilikuwa nimeenda kama simple boy ambaye nimejificha tu hawajui kama ni msanii. So wakashangaa kwani huyu anajuana na hawa watu. So after kunitafutia hizo visanga vyote, ikabidi wanitafutie case kwa sababu tuna mpaka, kuna mahali walikuwa wameonyesha mpaka wangu, alafu kila mtu ametoa barabara. Lakini after mimi kutoa barabara, wao wakakataa kutoa barabara, wakakuja wakafunga njia yao. Pia mimi kwa sababu ni space yangu na nilikuwa nimetoa kama 15 foot, nikasema hapana, mimi nilikuwa nimetoa kubwa kwa sababu dongo kundu ilikuwa ina, so watu tunaacha tu just in case wakuje kupima. Mzee wa mtaa unajua na zile za kusema oh barabara itapita, oh barabara itapita, hiyo design. So mimi nikamwambia sasa hizi futi zangu 10, kwa sababu nyinyi already mmeshachukua zenu, acha nizichukue mimi nipige fence yangu. Wakaanza sasa vita, oh wewe unakuja unaringa, wewe kwanza si wa huku, wewe ni mkabila. Walikuwa wananiita Mkikuyu, wengi walikuwa wanasema ni Mkikuyu. Kwa hiyo yule kijana Mkikuyu ametoka huko Nairobi amekuja kututishia tishia sisi hapa, anaringa na kwanza aturudishie shamba yetu, yeye ni Mgerenge. Sasa Hiyo mawadi ya kusema we ni mtu fulani, si wa hivi, si wa hivi, ilikuwa inaniuma. Kwa sababu mimi kama kijana na mwanamuziki, na believe that we are all Kenyans. Tribe is just a language, but this land belongs to everyone as long as una uwezo wa kuishi na watu vizuri. So hicho kitu kiliniuma sana. Usiku nakumbuka ilikuwa usiku wa kuamkia mwezi wa 6 tarehe 7 2023. Nilikuwa nimelala, lakini nikasikia mtu ananiamsha, amka amka amka. Nikashindwa, kwani sijafunga nyumba yangu? Nani ameingia hapa? Lakini kuamka nikaona hakuna mtu, lakini nilikuwa naambiwa amka amka. Kusikia nje nimejenga bed sita, alafu katikati so nimemwaga kokoto. Ile kokoto huwa unakorogea kokoto, lakini kuna zile hazishiki cement, inakuwa bado juu juu. Nikasikia kuko na movement, ni kama mtu anakimbia akipiga Akipiga kokoto ile, ukikimbia ile kokoto zina.
Akikanyaga.
Sasa mimi nikasema maybe ni mbuzi, huyu jirani yangu anafugaga mbuzi na namwambiaga hizi mbuzi zako nikienda haso zangu napata zimekula miti yangu. Sasa maybe hii usiku amezifungulia zikule usiku, ndio hamtajua ni nani. Nikasema hapa natoka taratibu, nikamate kamba hii moja nifunge, asubuhi akuja hapa nimuulize mbona mbuzi zako unaacha zinaingia kwa compound zinaharibu miti. Mimi kutoka taratibu sikupata mbuzi. Nilipata jirani yangu ambaye ni mnyanya, anafanya merry go round. Nilikuwa na kagari hiyo time.
Merry go round.
Merry go round, yani anakimbia.
Eh? Oh, mchawi ule wa usiku.
Mimi sasa sijui nini anafanya, mpaka leo sijawahi jua.
Alikuwa na nguo?
Alikuwa amevaa kitambaa cheusi, amejifunga mkaniki. Nikisema mkaniki wa Coast wanajua. Amechukua mkaniki amejifunga hapa, alafu nyingine hapa na kitambaa chekundu kwa kichwa amejizungusha, lakini anakimbia na akifika mwisho wa kona anaongea, anafanya ni kama ana bend over hivi, ni kama ana. Sasa mimi nilikuwa nasema huyu nyanya mbona ana strip? Kwangu mimi nilikuwa najua ana strip. That is what I knew. Kwamba mbona ana strip, lakini ni mzee hafai kuja kustrip kwangu usiku. Lakini mwili wangu ulikuwa wote umewaka moto. Nywele zinafanya hivi. Yani ushasikia ni mwili.
Umeshtuka.
Mimi sijui ni mwili uko na ni mwili yako si nini, lakini unasikia nje ya mwili yako kuna mwili ingine ambayo inawaka moto, yani inatetemeka, nashindwa kumove, nikitaka kutembea nashindwa. So nikapata akili ya kuwa niokote jiwe nirushe kwa banda langu la mabati, ndio akizunguka hivi asinikute uso kwa uso. Sasa ni vile nirusha juu ya mabati akashtuka. Kushtuka vile alianza kukimbia, ndio mimi nikapata nguvu pia na mimi ya kumfukuza.
Kumfukuza.
Nijue ni nani, kwa sababu geti yangu vile ilikuwa nilipiga compound, lakini hizi geti za kujaribu jaribu ni zile tu za Ile tu ya kuweka, ni mtaa ina grow na ni fence yangu kubwa, hakuna mtu atakuja kuingia.
Zile za kawaida tu.
So kageti tu nika simple. Akapita hapo mbio nikamfukuza. Sasa ile kumfukuza nikaona oh, kwa mwangaza sasa tumefika. Oh, ni huyu mama. Ni jirani yangu.
Oh, ni mtu najua.
Ni jirani. Ni mama ya wani wa vijana wale niuzia mama yao sasa. Wale vijana waliniuzia mama yao. Nikashikwa sana na uchungu,
Anafanya mambo yake kabisa kukuroga hivi.
Mimi sasa sijui, mimi nilikuwa najua ana strip. Umeunderstand ile mtu kama kuna watu washaenda kwa club za kwa watu wa mastriper vile wanazungukaga, wana bend over. Sasa yeye kitu ilikuwa inanishangaza, anazunguka ile nyumba, akifika katikati ya kona anafanya kama ana bend over hivi, lakini anaongea maneno ambayo sielewi, na akifanya tu tu hiyo. Sasa mimi kumfukuza vile alienda kwake, nikagongea jirani yake kabla afunge mlango yake ya nyumba. Jirani yake ni beshte yangu, anaitwa Mzee Chengo, Ali Katoi Chengo. Ananielewa sana. Na vile niligonga tu hivi, yeye ni mfugaji, akajua ng'ombe yake pia imekata kamba, sasa mwenye mahindi ameileta ile usiku, akafungua tu haraka haraka, akaniona, akaniambia, Kizo vipi? Akamwambia niko poa baba, kuja. Na akikuja nikamuonesha, unaona ile mlango pale, naona yule mama ndio anaingia pale kwake. Yule mama anafanya nini saa hizi usiku? Nikamwambia yule mama nimemtoa kwangu kwa nyumba yangu. Na understand, nataka saa hizi uamshe watoto wake wamuulize nini anakuja kutafuta kwa nyumba yangu. Mzee akaniambia kitu cha kwanza unafaa kufanya, huyu mama ni mama yetu wa hii mtaa, na usimletee fujo kwa sababu ana vijana kama wewe. Fanya hivi, nenda kwa nyumba, lakini asubuhi kuja. Mimi nitawaita wale watoto yule mama na huyu mama, ama tuite kwanza watoto yule mama uwaelezee ni nini mama yao alikuwa anafanya kwako, na kama wao wana akili watamkataza, kwa sababu hatujui nini alikuwa anafanya. Wewe unasema alikuwa na strip. So yule mtoto saa 9, saa 9 usiku Nilijua ni saa 9 kwa sababu hiyo nilisikia kitu inaniambia amka, amka wewe, na nimelala.
usiku saa 7, saa 9 usiku, bila nguo kabisa.
Nikakasirika, nikashindwa nani ameingia kwa nyumba yangu na nimefunga mlango. Lakini nikiangalia kwa room niko peke yangu, lakini nje kuna movement. Nikaangalia ni saa ngapi.
Sasa kuangalia ndo nikajua ni saa 9. Kutoka nje ndo nikapata huyo mama. Yule mzee aliniambia rudi asubuhi kesho nitaita yule mtoto yule mama, umuelezee zile vitu ambazo mamake anafaa. Alafu yeye kama mtu mkubwa atajaribu kuongelesha mama yake na amuulize ni nini anatafuta, na kama kuna kitu chochote ambacho amekipoteza kwako akuje kukitafuta usiku.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa, nikarudi kwa nyumba, lakini ukumbuke kitendo kama hicho kikitokea huwezi pata usingizi. So saa 11 nikaamka, nikaenda kwa yule mzee, nikapata yule mzee ndio anakamua, maanake ako na ng'ombe huwa anakamua. Jirani yangu naye bado, na bado ni jirani ya yule mama, yeye anakamua ile ng'ombe. Sasa bila aliniona akaniambia acha nikuitie mtoto huyu mama. Akamuita huyo mtoto huyu mama anaitwa Dogo. Dogo akakuja pale akasalimia huyo mzee na mimi nikamsalimia. Dogo anapata sigara, huyo mzee akatoa sigara akanipatia nimpatie Dogo, nikampea Dogo. So Dogo akaitwa pembeni. Sasa mtoto yule mama anaitwa na jina la hiyo Dogo, akaitwa pembeni. Akakaa hapo, ndo tukamuelezea kwamba jana usiku mimi nilifukuza mama yako kwa nyumba yangu na sijui mama yako alikuwa anafanya nini kwangu. Lakini ningeomba tu.
Na yeye mwenyewe mama mwenyewe alikuwa.
Mama alikuwa kwa nyumba. Sasa tuliambiwa tumwambie kwanza ule mtoto wake wa ule mama, ndio baadaye kabla tufanye kesi yeye ataenda kumuuliza mama yake ni nini alikuwa anatafuta kwangu, na kama ni kitu kibaya amwambie aache, na kama ni kitu alikipoteza akuje kukitafuta mchana kama mimi niko. So tulivyomwelezea huyu kijana, huyu kijana kwanza aliruka na kusema wewe kwenda huko unasema mamangu ni mchawi. Sasa ujue mimi hakuna mahali yote nimetaja uchawi. Mimi nimesema nilipata mamako kwa nyumba yangu na nikamfukuza. So kama kuna kitu amekipoteza kwangu akuje kukitafuta mchana ama usiku. Ile design ni vibaya, agonge mlango usiku asikuja, akuje ni mchana. Na mimi sitakataza kumfungulia kama ni kitu chake kimepotea hapo. Na kama anafanya kitu kibaya basi aache kufanya hicho kitu kibaya. Yule mtoto akasema wewe unaita mama yangu mchawi na wewe ni mtu wa kuja, nenda kule utaenda nafanya kile utafanya. Mama yangu ana ndugu zake, atakuja na wao muongee, mimi sitaki kuongea hii mambo. So ule mzee ambaye aliniita akaniambia wewe usifanye fujo jana usiku, kuja hii asubuhi tuongee na mama yake. Akaniambia hawa watakufanyia fujo, sasa wewe nenda katoe ripoti polisi. Alafu vile vile ukishatoa ripoti polisi, nenda ka ripoti kwa mzee wa mtaa. Kwanza ripoti kwa mzee wa mtaa alafu uende polisi. Kwa sababu mzee wa mtaa ni mtu wa karibu. Nikaenda nikaelezea mzee wa mtaa na nikaenda polisi. Polisi wakanipatia OB. Na kuoga na kila kitu natembeaga nayo kwa sababu kwangu ni history. Waliniweka ndani kwa kesi ambayo sikuwahi fanya. Ile OB inakuaga mahali hapa. Ndio hiyo OB.
OB uko nayo OB mwaka
Lakini imepasuka. Ili 2023 tarehe 7 mwezi wa 6 nilitoa, niliandika saa ngapi? Saa 2.
Asubuhi.
Saa 2 asubuhi ndio nilipewa hii OB. So after kwenda kwa polisi ni wakanipea OB, wakaniambia rudi mpaka pale nyumbani. Nenda ukakae chini na yule mzee wa mtaa. Msoti hii mambo yenu. Kama mtashindwa kusoti.
Polisi walikwambia?
Kama mtashindwa kusoti, rudini hapa, tutawaandikia barua, tutajua vile mtafanya, lakini kesi yenu ni ndogo. Nendeni mkasoti nyumbani kama wanafamilia. Nikarudi mpaka pale kwa yule mzee wa mtaa, nikamuonesha OB na nikamwambia mzee wa mtaa, mimi nimeambiwa na hawa maaskari nikuje huku tuongee hii story tumalize, na yule mama kama kuna kitu kibaya alikuwa anafanya basi aniombe msamaha. Umeunderstand eh? Mzee wa mtaa vile alijua ni mama fulani na ni shangazi yake, akamshika mkono yule mama akaenda naye polisi. Kwenda naye polisi wakaandikisha story ya kuwa mimi sasa nilitoka kwa nyumba yangu ile asubuhi, si hata usiku tena vile nilimshika. Nilitoka kwa nyumba yangu saa 1 asubuhi, nikaenda kwa yule mama na panga, nikauliza jirani yao ako wapi yule mama mchawi anasumbua kijiji ni mkatekate. So ikageuzwa story. Na polisi kwa sababu ni mzee wa mtaa walimpatia heshima, wakamsikiliza. Kitu mzee wa mtaa anaongea hata kama ni urongo, watamuona ameongea kitu cha maana, cha ukweli. So mzee wa mtaa alienda akadanganya polisi kwa kuwa mimi ni jirani na yule mtu alinikosea ni shangazi yake. So mzee wa mtaa akarudi after ameshampeleka yule mama polisi, akarudi kwangu. Si alikuwa atuite tu sort na huyu mama na amejua huyu mama alinikosea na amejua ni shangazi yake, amemshika mkono akaenda naye polisi. Washaandika story ya urongo, akarudi kwangu. Alinipata kwangu nje na washa jiko, nilikuwa nataka kuchoma kakitu hapo. So na washa jiko la makaa, akasimama kwa gate akichungulia. Mr. Kizo B, nikamwambia yes sir.
Alikuwa anakujua?
Yes, ananijua, anajua jina langu, lakini alikuwa anajua kama mimi ni msanii, lakini Kizo B kwa sababu ni jina langu. Yes, it's my name. Sasa ile kesi yako ambayo ulileta asubuhi Wale polisi wamesema wanajua yule mama na watamshika. So kesho asubuhi saa 2 twende pale polisi ili tukatatue yale malalamiko Exactly.
Malalamiko yako.
Nikasema hakuna shida kama ni mzee wa mtaa na amesema yule mama alinikosea wamemshika, niende polisi, si mimi nitaenda. Sikuambia yule jirani yangu anisindikize, yule shahidi yangu. Nikaenda peke yangu juu najua si alinikosea na polisi wanasemaga ni mahali ya haki. Kufika pale nilipata askari anaitwa Kanze. Sitawahi msahau, anaitwa Elizabeth Kanze.
Nani huyo?
Askari pale polisi. Sasa vile waliniita wakiniambia twende tukasoti ile malalamiko yangu. Nilipata askari pale Kiembeni polisi anaitwa Elizabeth Kanze. Understand? Ni corporal ama ni nani sijui ako na hiyo cheo. Huyo askari mahali yuko, Mungu aendelee kumpunish. Alininyang'anya OB yangu ile ambayo mimi nilikuwa nimeenda kuripoti jana kuwa nimekosea. Akaniambia kaa hapa chini. Wewe unaenda kutishia mama na panga, wewe ni muuaji. Sasa hata washabadilisha story. Mimi ndo nilikuwa nimekosewa, lakini washabadilisha story ya kuwa mimi ndo nilitishia yule mama na panga. Wakaninyang'anya OB. Understand, wakanifungulia mashtaka ya threatening to kill. Ilikuwa ni Thursday. Akanikamata akaniweka cell. Kesho yake akanikimbiza kotini. Kufika kotini nikasoma mashtaka nikakataa, nikatoka na cash bill ya 50,000. Kesi ikakuwa inafanyika nje. Sasa after mimi nilitoka nikapata wakili. Wakili akaniambia, nikamuelezea na nikamwambia nilinyang'anywa OB na akaniambia nenda polisi kawaambia wakupatie OB yako. Kwa nini walikunyang'anya OB? Wakupatie OB yako. Nikarudi pale polisi. Sasa yule askari vile aliniona alishtuka sana. Akaniambia wewe umetokaje? Umerudi vipi? Manake aliniandikia kesi kubwa. Kutishia kuua si kesi ndogo, ni kesi kubwa, na alishtuka kwa nini nilitoka. Ni kwa uwezo wa Mungu. Akaniandikia OB yangu akanirudishia. Sasa nikiwaelezea ile story, yeye alikuwa pale, marafiki zake akaanza kumwambia, Kanze, hii kesi ni mbaya, itakufunga. Yaani wewe unanyang'anya mtu OB. Na hujasikiliza kesi yake, ulichunguza kesi yake? Akasema mimi asiniletee, hakuna kitu atanifanya, hakuna kitu atanifanya, vitu kama hizi tushazoea. Huyo askari anaitwa Elizabeth Kanze pale Kiembeni Police Station, ni one of the corrupt police yule madamu. Na sitaogopa kuongea hivyo. Sasa after kuniandikia hiyo OB, mimi nikarudi home. Sasa nikaenda kwa yule jirani yangu. Nikamwambia sasa dadi, ile kesi yangu si nilikuja hapa na wewe ukaona kitu kilitokea, waligeuza na nimetoka mahakamani, walikuwa wamenifunga already jela. Na nimetoka mahakamani na cash bill, lakini umama wameenda kuniandikia mimi nilikuja hapa nyumbani kwenu, manake ni wote wanaishi pamoja. Napanga nikisema nataka kumkatakata huyu mama. Akaniambia hicho kitendo si kama kilifanyika ni majirani wote wangeona. Hicho kitendo hakikuonekana, nipeleke polisi nikaandikishe ushahidi kwamba hiyo kitendo haikutokea. Tukaenda polisi na yule mzee. Yule mzee kufika pale kuanza kuandika, yule askari Kanze akaanza kumuuliza, we mzee ni kabila gani? Yule mzee akamwambia mimi ni Mgiriama. Akamwambia we Mgiriama na wewe Mkikuyu mnatoana wapi na wapi? Wewe mzee ukwenda huko unakujaje kutolea Mkikuyu ushahidi? Understand? Huyo mzee akasema hapana, huyu kijana ni kama kijana yangu. Na mimi huyu kijana hata nimempokea vile alikuja kujenga pale mtaani kwetu. Mimi ni wale wazee ambao nilimpokea kama kijana yangu. Natoa ushahidi kwa sababu najua kile kilitokea na nilikuwepo. Yule mzee akaandikisha ile ushahidi yake, lakini walikasirika sana kwa nini yule mzee anatoa ushahidi. So yule askari kwa sababu aliona ile kesi ni ya urongo itamshinda, akamwita mzee wa mtaa. Akamwambia hii kesi, huyu kijana tulikuwa tunadhania hana mashahidi, lakini kuna wale watu ambao wanaishi kwa huyu mama ambapo unasema hiki kitendo kilitokea, walikuja wameandika statement nazo hizi na wanasema hiki kitendo hakikutokea, lakini huyu mama alishikwa kwa boma la huyu. Na mimi sitaki kupoteza kazi yangu. Sasa wewe niende mkaongee hiyo mambo iishe huko, ama tutafute vile tutafanya, huyu kijana lazima apatikana na mako. Wakasema huyu ni mgerenge, hawezi tushinda. Yaani mgerenge inamaanisha mtu wa kukuja.
Mtu wa kukuja.
Hawezi tushinda. So mzee wa mtaa akaenda akachukua vijana wengine pale home, wakakuja siku hiyo, ilikuwa ni siku ya Valentine. Wakakuja hapo kwangu wakakata kata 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 miti yangu. Sasa mimi nashindwa, watu wanakuja kwangu na siwajui wanakatakata miti yangu kivipi, na mbona wameruka fence na nina gate. Sasa si mtu uko kwako uta protect kitu chako. Nikatoka na wauliza, ikakuwa nikuvuta nikuvute kuta nikuvute. Wakaenda wakaandika polisi ya kuwa mimi niliwatishia majirani na panga nikisema nataka kuwaua ni wakatekate. So nikakuwa na kesi ngapi za threatening to kill?
Mbili.
Mbili. Lakini wakifika polisi wanaitishwa nani alimpokonya ile panga.
You understand?
Yep.
Threatening to kill ni kitu cha fujo kama ni cha panga.
Mhm.
Kuna yule aliona na yule alininyang'anya panga nizuie nisifanye hicho kitu na walinikamata.
Mhm.
So kukosa hiyo exhibit yote.
Mhm.
Sasa ikabidi waweke tena kesi nyingine. Siku moja nimetoka studio Bamburi, narudi home kwa banda langu la kuku, kwa sababu niko peke yangu na nafuga kuku.
Mhm. Mhm.
So kila nikirudi lazima niingie niangalie mifugo zangu.
Mhm.
Nikapata kuna kuku ambayo sio yangu na ni jogoo. Na mimi sifugi jogoo, mimi nafuga tu mademu.
Mhm.
Kwa sababu najua hawa mademu watatoka.
Mhm. Madem.
Nafuga tu wale makuku mademu kwa sababu najua wakitoka nje
Mhm. Mhm. Jogo lazima atapata jogo wa mtaa.
watapata jogoo. Sasa nikashindwa hii jogoo na ni mpya, imetoka wapi?
Mhm.
Nikaenda
Imefungwa ama inatembea kwa compound pale?
hapana, kwa banda la kuku.
Oh.
Kwa sababu banda langu la kuku vile nimejenga kibanda kama hiki, alafu nikapiga wire mesh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu nikaweka wire mesh juu.
Kuku
Design kuku wanaweza ingia kwa nyumba wenyewe, wakatoka hapo, wakazunguka bado hapo kwa hiyo fence yao. Nikitaka watafute jogoo nafungua ile mlango main ya ile fence.
lakini hawawezi toka wenyewe. Lazima mtu awalete ama
Lazima mtu awafungulie ama awale.
kumaanisha kwamba kuna mtu aleta ule jogoo.
Sasa sikiliza.
Mhm.
Nikashindwa huyu kuku ameenda wapi?
Mhm.
Nikaenda kwa huyu mzee sasa ambaye ni jirani yangu, ambaye sasa alikuwa shahidi yangu kule, kwa sababu tumezoeana.
Mhm.
Sometime kama siko naweza mwambia kanifungie kuku wangu ama mbuzi wangu tafadhali, leo nitakuwa siko, wafunge kwako kesho, yule kijana wa kufunga hata kuja, uende nao malishoni.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaenda mpaka kwake nikamwambia, baba, wewe ndio umekuja kwangu kaleta kuku. Akasema, mimi nitakujaje kwako nilete kuku?
Kuku tena.
Kuku tena? Mimi siwezi leta kuku kwako na sijazoeana na wewe.
Mhm.
Na kama ni kuku zangu ningenunua niziweke hapa kwangu. Nikamwambia basi kuna kuku pale nyumbani. Nikatoka mimi, yule mzee, watoto na bibi yake. Wakaenda wakaiangalia ile jogoo.
Mhm.
Sasa ni usiku, huwezi kamata. Haya, mwenye kuku ni nani? Kujia.
Oh, ilikuwa usiku. Mhm.
Ilikuwa usiku, nimetoka hustle zangu usiku saa 2.
Mhm.
Maana kila nikirudi lazima niende niangalie kwa sababu naishi alone.
Mhm.
Maybe kuna kitu imefanyika nini.
Mhm.
Akaniambia hakuna shida, wewe kesho huyu kuku utamfungulia aende.
Mhm. Mhm.
You understand?
Mhm.
Kama ametoka tu hapa hapa tutamuona tu around.
Mhm.
Kesho asubuhi nikienda hustle nikafungua pamoja na wale wangu.
Mhm.
Wakaenda maraundi ndio nipate tena kurudi jioni, yule kuku yuko.
Mhm. Mhm. Hajaenda kwao.
Hajaenda kwao. Umeunderstand?
Mhm.
Huyu mzee akasema huyu kuku ni mgeni. Vile ulimfungulia angekimbia aende kwao moja kwa moja.
Mhm.
Lakini ameenda tena amerudi. What is happening?
Mhm.
Huyu ni mtu anakuletiaga huyu kuku bro. So we mpige picha.
Mhm.
Alafu wewe usimfungulie next time.
Mhm.
Mwenyewe atamkujia hapa. Tukampiga picha yule kuku na familia yule mzee ikaona, tukaacha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikaenda zangu kesho hustle. Kurudi kesho yake naletwa OB eti mimi nimeiba kuku.
Mhm. Tena umeiba kuku. Sasa nani amekupeleka?
Sasa jirani sasa mwingine ambaye bado ni kama shangazi wa mzee wa mtaa. Unajua kitu wanafanya, lazima kesi zipatikane ndio mimi nionekane mbaya nifungwe.
Mhm. Oh, mbaya. Mhm.
Kwa sababu kwanza walisema ile land waliniuzia pesa kidogo, niwaongezee pesa.
Mhm.
Kama siwaongezei pesa ni hame.
Mhm. Utoke pale uachie shamba yao.
Understand? Wakaleta wahuni wakali kwanza wakashindwa kunifanyia ubaya.
Mhm. Mhm.
Kesi ya kwanza ikaonekana leteni kidhibiti, yule alimnyang'anya panga.
Mhm.
Kesi ya pili ikasemekana sasa tena bado ni ya panga ya mzee wa mtaa.
Mhm. Mhm.
Watatu sasa ndio ikaletwa sasa ya kuku.
Mhm.
Nikashikwa nikawekwa ndani, nikashtakiwa mashtaka haya, threatening to kill. Ile cash bill yangu kwanza ikaenda hivyo.
Mhm. Mhm.
Nikashikwa na threatening to kill, threatening to kill na kuiba kuku. So nikawekwa ndani.
Sasa ukashikwa ukiwekwa ndani. Mhm.
Kuwekwa ndani, shamba yangu ikaanza kutafutwa mteja.
Eh.
Sasa mteja akikuja anapata kuna nyumba,
Wewe uko ndani bila wewe mwenyewe kujua.
shamba inauzwa. Exactly.
Mhm.
So mteja akikuja anasema siwezi nunua, already nyumba iko tayari.
Mhm.
Nipatieni makaratasi, hata kama si makaratasi za shamba, receipt za hizi vitu, nani alijenga and stuff.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaona jamaa wataniweka jela manake sina cash bill, sina bond, sina baba, sina mama.
Mhm. Mhm.
Ikabidi nichukue simu nifanye video.
Mhm.
Nikatumia mafansi wangu, nikaambia kwa mafansi wangu wote ambao mnanitazama, mimi ni Kizo B, nimeshikwa, niko mahali fulani, naomba mnichangie nitoke na cash bill na hizi kesi wameniwekelea na OB niko nazo ndo hizi hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Video yangu nikaituma ikaenda viral.
Mhm.
Wasanii wenzangu hawakuja kunisaidia.
Mhm.
Wale watu nilikuwa nawajua hawakuja kunisaidia.
Mhm.
Waliniacha nikuwe hapo, wale watu nilikuwa nakula nao time niko sawa.
Mhm.
Lakini mtu alikuja ni mmoja tu, William Tuva.
Mhm. Will M. Tuva.
Mzazi Willy M Tuva ni radio presenter wa Royal Media Citizen Radio.
Mhm. Mm. Yeah, Citizen. Mhm. Mzazi huyo, mzazi wetu huyo.
Mzazi Willy M Tuva alikuja direct
Mhm.
Alitoka Nairobi akakuja Mombasa.
Alitoka Nairobi akakuja Mombasa mpaka Shimo la Tewa.
Oh, ulikuwa Shimo la Tewa.
Washaniweka huko ndani. Understand? Kesi ni ngapi wameniwekea? Tatu.
Kesi tatu.
Za urongo. Kisa ni shamba, waliniuzia pesa kidogo, nikakataa kuwaongezea pesa. Ikabidi na yule polisi naye, kwa sababu polisi angeulizwa mbona ulimnyang'anya huyu OB yake vile alikuja kushtaki na kesi yake haukuchunguza. So akaona yeye instead ya kusema kuwekwa kwa hiyo inaitwa hotspot, waniwekelee makesi zingine, ndio hata malalamiko yangu ya kusema nilienda kuripoti nikanyang'anywa OB haitasikilizwa, kwa sababu jaji ataona kesi ya kwanza threatening, kesi ya pili threatening, kesi ya tatu umeiba kuku yenyewe, wewe ni criminal, kaa tu huko ndani. Understand? Ile tu kuniharibia ili wao waweze kushinda. But you see, God was on my side. Mungu alikuwa upande wangu. Na ukumbuke sina baba, sina mama, nilizaliwa alone. Lakini William Tuva alitoka mahali ametoka huku, akakuja mpaka Shimo la Tewa akaniona. Alikuja na jamaa alikuwa anaitwa Collins Muraya. William Tuva akaenda akakaa chini na wale watu wamenishtaki. You understand? Akawauliza shida ni nini? Mbona huyu kijana mambo yote mumeandika, si mtu anaweza fanya hayo mambo, ni mtu tunamjua. Ndio hapo sasa wakaanza kujua, oh, kumbe huyu ni msanii, anajulikana na watu. Heshima ya mzazi William Tuva ndio ilifanya kwanza kabisa walegeze kamba. I think na yule afisa wa polisi akawapigia simu akawaambia, sasa hii kesi imeingiliwa na watu wa media.
Watu wa media sasa wameingia sasa,
Wameingilia kwa hii kesi ya media, wameingilia watu wa media. So angalieni vile mtapata suluhu, mmalize isiendelee ukombe. Maanake watachokonoa chokonoa, na kuna ukumbuke kuna shahidi kwa ule mtaa na wale watu wa majirani zangu wale nilikuwa naishi nao vizuri. Kwa sababu shida ilikuwa tu si mimi, ni yule mama, mzee wa mtaa na huyu mwingine, watu watatu, lakini wengine wote naishi nao poa. So wale wote naishi nao poa walikuwa tayari kuja kunitolea ushahidi. Lakini wakienda polisi walikuwa wanafukuzwa na huyu polisi anaitwa Kanze, Elizabeth Kanze. Alikuwa anawafukuza akiwaambia, nyinyi Wagiriama na huu ni Mkikuyu, mnaingiliana vipi? Walikuwa wananiita mimi ni Mkikuyu. Kwa sababu mimi nikiwa kule nilikuwa napenda kusikiza muziki za aina zote. Nitasikiza muziki za tribe ya babangu Kiluya, bado nitasikiza za Kikamba, nitasikiza hizo za Mugithi. Kule ni Mombasa, muziki mingi za Uswahili, na mimi nimezaliwa Nairobi. So nikisikiza hizi muziki za huku nasikia niko home, yani nasikia hey, it's fine. Mugithi ukitembea River Road unasikia hizi muziki benga. Wakaanza kusema wewe na huyu Mkikuyu mnapelekana wapi wapi na wapi. Wanafukuza ule mzee sasa asikuje kutoa ushahidi. So mzazi vile alikuja kotini, nikamwelezea, akarudi mpaka kwa kile kijiji mahali nakaa. Akatafuta kwanza wale wazee, wale majirani zangu wale naishi nao vizuri. Hata kuna video aliweka yule kijana ambaye alikuwa caretaker yangu pale. Akaeleza reality. Huyu kijana hana ubaya na mtu, lakini ni wao tu hatudhani tujui kwa nini wanamchukia. So mzazi akakaa nao chini na akaniambia, Kizo, saizi uko hapa ndani tunashughulika utoke. So acha tukubali kuingia hasara. Chochote tutafanya ili utoke. So wale watu wakaongeleshwa, wakaambiwa waende wafanye nini, waandike, yani waende wa withdraw case kotini na watapewa kitu wanataka. You understand? Waende waandike watoe kesi kotini na watapewa kitu wanataka. So wakakaa pembeni wakaongea wakaongea, wakasema wanaitisha pesa. By that time mzazi hakukuwa amekuja na kiasi cha pesa chochote, lakini alikuwa amekuja kunisaidia nitoke. So ikaagree ya kuwa nyumba yangu iuzwe. Sasa unajua tunarudi pale pale kwa shamba yangu. Either wapewe ile shamba wauze wajilipe, ama niuze nyumba yangu niwalipe. You understand? So kina mzazi wakatoa pesa kidogo walikuwa nayo, wakawapea. Wale wakaenda kotini waka withdraw case. Kwa lengo la kuwa nitawalipa, si ni nyumba yake atauza ile ile shamba tulikuwa tunataka, atauza atulipe. So shamba ikauzwa, nyumba ikauzwa. So right now naongea sina nyumba. Nyumba yangu ile nilijenga ilichukuliwa ndio wajilipe. So I'm homeless. But wamechukua jasho yangu. Mi hucheka kwa sababu wanasemaga kicheko kinaficha maumivu. Kicheko kinaficha mambo mengi. Alafu najua Mungu bado namshukuru ana plan na mimi. Ile nyumba, the reason ya mimi ya kununua shamba at my age, nimekwambia sijui babangu, sijui mamangu alikufa nikiwa mdogo, sina home. Nilinunua mahali nitazikwa.
Ndio maana nikaenda kujenga Mombasa. So just hata nikided nisitupwe tu huku kwa hizi Lang'ata sijui wapi, nataka kwangu kwa boma langu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ujui na Mombasa nilifeel sana kwa sababu nimeishi sana na Waswahili na Kiswahili kiko kwa damu yangu, na Mombasa nimekuwa nikienda sana.
Mhm. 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 Mhm.
Ukumbuke nilikuwa street kid, so watu wengi walinisaidia. William Tuva ndo alikuwa mmoja wa the people ambao walinilea. Ndio maana vile aliona niko ndani alikuja kunitoa kwa sababu amenilea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi William Tuva amenijua kabla nikuwe star. Alisikia ngoma yangu nikiwa street kid, akanitoa pale wakiwa yeye Pilipili Kajairo.
Mhm.
So amenilea. Alikuwa anaenda kwa duka akinunulia watoto wake shopping ya nguo, anapigia hesabu shopping ya Kizo B.
Mhm.
Mimi ni first born wa mzazi William Tuva.
Mhm. Kuna muda nasikia walikuwa wanakuja hapa gate sana kusumbuana na mawatchman wetu hapa.
Kwa sababu hiyo sasa ndio nakwambia mimi ni mzazi, mimi ni mtoto wa William Tuva.
Mhm.
Nilikuwa nakuja daily na yeye hapa.
Hapa kwa gate hapa unasumbuana na kina George hapa.
Nakuja nashinda hapa, walikuwa wananiona daily daily.
Mpaka wanashangaa huyu ni nani?
Ndio maana nakwambia Royal Media ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele wa kunisaidia mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wamenilea, mafanikio yangu mingi Royal Media ndio kampuni peke yake imenizungusha kufanya mashozi huko kila mahali.
Mhm. Nasikia umefika mpaka Chwele.
Nimekwambia Royal Media imenilea.
Mhm.
So mzazi ni one of the people ambao alinitoa kwa street na ni mtu amenilea.
Mhm.
Bila alisikia nimeshikwa, ilimuuma sana kwa sababu ananijua mimi ni mtoto wake.
Mhm. Mhm.
Anajua kuna vitu akivisikia anasema hapana, hajavifanya, si huyu.
Mhm. Mhm.
Mimi nina hanga, nina ile hasira, lakini na hasira yangu mimi naweza kasirika niondoke, sio ya kufanya kitu. So ananijua.
Mhm.
Mimi tukikosana sifanyi kitu na jamu naondoka.
Mhm.
So vile alisikia nimefanya, akakuja kufuatilia. So hao watu wakaongea na mzazi, namshukuru sana mzazi William Tuva.
Mhm.
Mahali popote yuko, na mrespect.
Mhm.
Ni babangu na aliniprovia wrong, manake wasanii wenzangu wote walikataa.
Mhm.
Hakuna hata msanii mmoja.
Na walikuwa mabeshte.
Kuna mwanamke anaitwa Sarah K, ni mwimbaji wa gospel, ni kama mama yangu.
Mhm.
You understand, eh?
Mhm.
Nilimuelezea akanidanganya atanisaidia. Hakunisaidia Sarah K.
Wacha.
Naongea reality.
Eh?
She's a gospel minister na napenda nyimbo yangu na napenda nyimbo yake kama mama yangu.
Wacha, wacha. Wacha Mungu Okay, venye ulitoka ukaongea nao, sasa mko sawa nao?
Nilimlilia. Mimi si wanaona aibu. Mimi sina ubaya, lakini wanaona aibu.
Mhm.
William Tuva alikuja. Unajua si kuambia mzazi kwa simu kwa sababu ni utaambiaje babako uko kwa noma? Unaambia wale watu uko na wao karibu.
Mhm.
Lakini mzazi vile aliona video akashindwa, yani huyu kijana wangu ameshindwa kuniambia na ni baba yake mimi.
Mhm. Mhm.
Akakuja. Kwanza kabla uambie mzazi shida yako, unaambiaga wale watu uko karibu ndio kuficha ile heshima babako asijue hicho kitendo.
Mhm. Mhm.
You understand? Ata feel disappointed.
Mhm.
But hao wote waliniachanisha.
Mhm.
Kina Jaguar made a promise akaniachanisha. Bahati after kuona mzazi William Tuva amenitoa, akaposti akasema nataka Kizo B akuje nifanye na yeye ngoma.
Mhm.
Vile nilitoka, Bahati amekuwa muongo, anakimbia collab. Na mimi sikumfuata nimwambie nataka kufanya collab na wewe.
Mhm. Mhm.
But yeye mwenyewe aliona nimetoka, ile kuona aibu, kutry kujiosha kwa watu, akaposti kwa mzazi.
Mhm.
Hata kila mahali aliandika Bahati amemwahidi Kizo B collab.
Mhm.
Lakini saizi anakimbia.
Ukimpigia simu?
Utampigia simu kila siku anambia tutafanya, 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 tutafanya.
Mhm.
So
Okay, wewe unatamani kufanya collab na Bahati?
kwa nini Kataina ni msanii, lakini vile ananionyesha ni kwamba ni mtu tu alikuwa anataka kuride na watu waone, oh, kumbe Kizo B alitoka, hata Bahati alimsaidia hapa na hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini the reality, all those people are fake people.
Mhm.
That's all I can say. Ni watu fake, si watu real.
Mhm.
But mzazi William Tuva,
Mhm. Salute sana mzazi. Ni kuimba gospel.
yes.
Kitu gani kikubwa haswa sana kilikusukuma wewe uanze kuimba gospel? Najua gospel umeanza kitambo.
Gospel nilianza kitambo sana, na hata vile nilitoka nilifanya ngoma na Maureen Tubbs, inaitwa Yupo.
Mhm. Yes. Mhm.
Hii ngoma iko kwa YouTube.
Yes, Maureen Tubbs namjua. Mhm.
Yes, yes, yes. Hii ngoma iko pale kwa YouTube, mnaweza iangalia.
Mhm.
Maureen Tubbs kwanza ako na testimony yake, ushuhuda wake yeye kama mwanamuziki, na mimi pia na ushuhuda wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tuliamua kushikana tuimbe nyimbo ya kuonesha watu ya kuwa Mungu yuko na Mungu atafanya.
Mhm. Mhm.
The time una feel hakuna mtu yoyote, ndio hapo Mungu anajitokeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na Mungu ameweka wale watu wa kukuhelp wewe shida zako. Kuna wanaitaga destiny helper, ya?
Mhm. Mhm.
So Mungu ameweka watu specific wa kukusaidia wewe.
Mhm.
Mimi nilikuwa pale prison. William Tuva si biological father wangu, lakini alikuja kunisaidia.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ni Mungu alimtumia.
Mhm.
Angeamua pia yeye ani-ignore kama kina Sarakei, kina Jaguar, angeni-ignore. Ndaongea ukweli, the reality, walini-ignore.
Mhm.
Lakini William Tuva alitumika na God. So hii nyimbo tulifanya ya Yupo, Na Maureen Tubbs ilikuwa ni nyimbo yangu ya kwanza ya gospel, na niliamua kufanya kitu ya kuonesha kuwa God yuko, ndo niwaambie watu nilikuwa pale Shimo la Tewa, lakini nimetoka.
Mhm. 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 Mhm.
Na by the way, hata mimi kukuwa pale Shimo la Tewa, kuna maafisa wa polisi ambao walinipenda sana wakiwa pale ndani, wale wa prison.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm.
Walikuwa wananitreat vizuri sana.
Mhm.
Vile wengi ni mafansi wangu.
Mhm.
Video yangu ilienda viral, wakashtuka William Tuva amekuja. Ndo akaanza kutafuta mpaka baba jela mwenyewe akaniita, yule mkubwa anasimamia ma prison.
Mhm.
Akaniita, akanielezea, akaniambia hii kesi yako ni kidogo, hii kesi yako msanii hii ni kidogo.
Mhm. Mhm. Sasa shikilia hapo, nataka tukimbie tu field dakika 5. Tukirudi simu ni
Yeah. Weka sasa vipi unanikana wakati sina baya mami nilofanya, alipi zuri sikutenda, alipi baya nilofanya, sema we, sema we, sema we, usione so asa kwa nini ufanye hivyo kwa mie mwana wa mwenzio, asa kwa nini ufanye hivyo kwa mie mwana wa mwenzio, sulini bipu mimi nikakupigia, ukanitega mimi nikakutegua, asasa vipi mbona unanizingua, we mimi nakuita taki unanichunia, sulini bipu mimi nikakupigia, ukanitega mimi nikakutegua, asasa vipi mbona unanizingua,
imeanza? Sawa. Hey, of course. MC Kasib The Cable hapa. Mimi ndo cable ya kuconnect wasee kabisa na entertainment. Na leo niko na msanii hapa. I'm very very sure mnamjua. Anaitwa Kizo B. Ulinibeep. Chapa verse tuone.
sulini bipu mimi nikakupigia, ukanitega mimi nikakutegua, asasa vipi mbona unanizingua, we mimi nakuita taki unanichunia, bo bo.
Kizo, unajua wasaa hawakujui.
Ya, wengi hawajui kabisa, lakini nyimbo wanaijua.
Wengi hawakujui. Nyimbo unaijua, nyimbo nayo ni kubwa.
Yeah, kabisa kabisa.
Kuna story na trend kwa mitandao kwamba wewe hujui babako na unamtafuta.
Kabisa, yes, namtafuta.
Babako kwa jina maybe uliambiwa anaitwa nani?
Anaitwa Ernest Machanje na Musendo.
Ernest Machanje na Msendo. Uliambiwa anatoka wapi?
Isuka Shinyalu.
Anatoka Shinyalu Isukha.
Kabisa.
Kama unajua mtu ambaye anajulikana kama Ernest Machanje
Na Musendo.
na Msendo.
Yes.
Kijana yake siku hizi umekuwa mkubwa, si ndio?
Nimekuwa mkubwa, buda akuje bwana, asikilie majukumu. Naweza jisimamia.
Yes. Msanii mkubwa.
Kabisa.
Tafadhali anatafuta babake. Kama unajua baba ambaye anajulikana kama Ernest Machanje na Msendo, I think ni Kakamega County.
Yeah. Yes.
Tafadhali njoo hapa upatane na kijana amekuwa mbigi sasa hivi, ana hata kuomba pesa ya school fees. Kwanza jina ni kubwa, ukitembea maana utakuwa baba ya msanii, si ndio?
Ndio hiyo sana.
Sawa sawa. Kwa mitandao so far siku hizi unapatikana same same name?
Shukran. Yeah, same same name. Ningependa sana watu kwanza wa subscribe kwa YouTube channel yangu Kizo B. Yani capital letter alafu hiyo B unaiacha space, unaandika Kizo space alafu B. B single B bila anything. Alafu pia unaweza nifuata pale on TikTok Kizo B. Iko na poster, utaona poster leo ni kama unaniangalia saa hizi utaona poster ya Sulwe FM, ama angalia ile imeandikwa Kizo B lakini iko na real Kizo B. Real Kizo B. Hiyo ndio my true page. Thank you so much. Big up.
Haya, tuchukue Kizo B.
Yes sir.
Vipi?
Niko fiti sana.
Unajua kuna watu wanasema si wewe ndio uliimba Ulinibeep, wachapie kidogo.
Sulini bipu mimi nikakupigia, ukanitega mimi nikakutegua. Asasa vipi mbona unanizingua? We mimi nakuita tagi unanichunia. Nani mwingine? Hao wengine ni copy.
Labda kitu gani ambacho kiliinspire wewe kuimba Ulinibeep?
Ulinibeep kwanza ni idea nilisikia mahali wapenzi wakizozana, nikapata hiyo idea, alafu ni kitu pia obvious kinafanyika, watu wanabipiana, wanapigiana. Yes.
Alafu uli expect, uliwahi kuwa okay, uli expect kwamba hii Ulinibeep ita blow like ikuwe hit kila mahali?
Kwanza kabisa nikifanya hiyo nyimbo nilikuwa bado street kid, so sikuwa na idea kwamba nyimbo ukirekodi inaweza hit. So mimi nilirekodi tu na sikuifanyia kitu chochote nikaiacha. Lakini kuna watu waliipenda wakaipush push na shangaa ni hit song bana. Yes.
Mara ya kwanza kuisikia kwa radio ilikuwa wapi na ilikuwa radio gani?
Mara ya kwanza kuisikia kwa redio ilikuwa ni Mambo Mseto, William Tuva aliicheza, alafu KBC wakaichukua na ikasambaa kila radio station, lakini Mambo Mseto ndio ilikuwa wa kwanza kabisa kuicheza Ulinibeep.
Makosa gani moja ambayo una feel kwamba ulifanya maybe wakati ule na hutaki tena yajirudie?
Kwanza kabisa ni kutokuwa na strategy na pia kuweka mifumo ya kutengeneza income na mziki wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, niliimba tu na sikuwa nimeweza kuweka ma copyrights and stuff, so kila mtu akapirate na mimi sikupata chochote.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kuna story ambayo inatrend pale kwa mitandao kwamba umewahi kuwa maybe ndani jela. Maybe kitu gani kilifanya ukashikwa kwa dakika moja?
Yes. Kwanza kabisa nilinunua shamba, lakini wale waliniuzia shamba hawakuwa na plan ya mimi nijenge, walikuwa wakule tu pesa yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa ile mavutano mavutano ikakuwa wanipeleke jela, wakaniwekelea kesi za urongo za kutishia kuua, wakaniweka ndani, lakini nilitoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, kesi zilitupiliwa mbali.
Mhm.
Yeah.
Alafu kitu gani kilikuleta mpaka ukaanza kuimba gospel? Sasa hivi naona unaimba gospel.
Kwanza kabisa kwa mtu kama mimi nimepitia mambo mengi sana. Kwanza nilikuwa street kid, sijui babangu, mamangu alifariki nikiwa mdogo.
Mhm. Mhm.
Challenges nimepitia ni nyingi na Mungu amenitoa jela. Imagine yatima ukuwe jela na utoke bila hata kuspend chochote kwako cha mfuko, isipokuwa ni watu walitumia nguvu na uwezo.
Mhm. Mhm.
Ni lazima nimpatie Mungu shukrani. So ni Mungu tu niliamua kumpatia God all the glory mahali amenitoa.
Mhm.
Yes.
Ni ujumbe gani ambao uko nao kwa wale watu ambao waligrow wakisikia Ulinibeep?
Kama nyinyi ni hii nyimbo niliimba nikiwa mdogo sana, lakini naona ni wakubwa. Kama hamjaoa oweni.
Mhm. Waoe.
Oweni.
Kama sasa hivi ungefanya remix ya Ulinibeep na msanii wa gospel, ungefanya na nani?
Yeah. Msanii wa gospel kama ni remix ya Ulinibeep.
Mhm. Mhm.
Mi saizi yenyewe I'm in love with only one artist ambaye anaimba vizuri sana, napenda sana vile anaimba.
Mhm.
Ni lady anaitwa Molin Tubbs. Huyo ndo maybe ningefanya naye, lakini tungejaribu kumodify kidogo, kaukapati kidogo huyo madamu.
Mhm. Mhm.
Yes.
Wewe unaambiaje wale wasambao wakikupata kwa barabara, wale ambao wanakujua wanasema, "Ah, mzee Ulinibeep ndio huyu."
Huwa napenda sana, naambia wanisalimia kwa sababu inaonyesha nafanya kazi nzuri na watu wananiona. I'm a free person. Siwezi kataa kusalimiwa, siwezi kataa kupiga selfie na mti.
Mhm. Mhm.
Yes.
Do you still perform Ulinibeep ukienda mbali ama uliacha nayo?
Na perform Ulinibeep kwa clubs. Actually vile nilitoka prison, show yangu ya kwanza nilipewa na mzazi William Tuva Kitale, mahali kunaitwa Forbes, na nikaperform na the love was too much.
Mhm. Mhm.
Watu bado wanajua hiyo ngoma.
Mhm.
Old is gold, my friend.
Yes.
Yes.
Verse moja kwa Bible ambayo inakuguide sasa hivi.
Psalms 40:14 inasema, let the shame and confusion be upon those who plan evil for you.
Mhm.
Yes.
TikTok ama YouTube. Mafans wapi na unakupokea sasa sana sana?
Sana sana ni TikTok.
Mhm.
TikTok, my people wa TikTok bana wananionyesha love, wananitumia magift. Sikuwa najua TikTok zile magift ni pesa.
Mhm.
Walinitumia mpaka wakaniuliza, hebu angalia hizo magift kama zimekuwa do. Ikabidi niulize mtu ndio akaniambia, oh, hii ni pesa.
Mhm.
So TikTok, too much love.
Pesa. Thank you.